Polisi nchini Ufaransa wawatia mbaroni watu wanne wakati wa msako mkubwa wa usalama. Maafisa wa usalama walianzisha msako mkali ndani ya vituo vya treni ili kuimarisha ulinzi kwa wasafiri wote. Mibiwa maalum wanaotambua dawa za kulevya walishirikiana na vikosi vya polisi wakati wa zoezi hilo zima jana. Mtuhumiwa mmoja alikamatwa mara moja kwa kosa la kusafirisha dawa haramu pamoja na kukaidi amri ya kusimama. Mtu aliyekuwa akitafutwa sana alitiwa nguvuni pamoja na mgombea asiyekuwa na vibali halali vya kuishi nchini. Jumla ya watu wanne walizuiliwa huku makosa mbalimbali ya uvunjifu wa sheria za usafiri yakirekodiwa rasmi huko. Ripoti inaonyesha wizi ulipungua kwa asilimia 32 katika mwaka 2025 iliyopita.